صلى الإله العظيم على المصطفى.
أعوذ بالله من الشaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Leo hii kipindi kingine tena katika vipindi vya diploma yetu ya ualimu, leo hii tutazungumzia jukumu la motisha katika kuboresha ufaulu wa wanafunzi kitaaluma. Jukumu la motisha katika kuboresha ufaulu wa wanafunzi kitaaluma ni jambo muhimu sana katika maendeleo ya elimu na taaluma kwa ujumla. Motisha ni nguvu inayowasukuma wanafunzi kujitahidi na kufikia malengo yao ya kitaaluma. Kuwepo kwa motisha sahihi kunaweza kuwa na athari kubwa katika ufanisi wa wanafunzi, kwani inawasaidia kuwa na ari ya kujifunza, inawasaidia kushinda changamoto mbalimbali zinazowakabili, na inawasaidia vile vile kutafuta njia bora zaidi ya kufanikiwa. Kuna motisha aina mbili: motisha ya ndani na motisha ya nje. Motisha ya ndani, intrinsic motivation, ni ile inayotoka ndani kutoka kwa mwanafunzi mwenyewe, kama vile ile hamu yake ya kutaka kujifunza na hamu yake kutaka kufikia malengo binafsi. Motisha ya nje, extrinsic motivation, inahusisha vichocheo vya nje kama vile zawadi mbalimbali, pongezi anayopata au tuzo. Motisha ya ndani inajikita katika mapenzi ya mwanafunzi kwa somo lenyewe. Ni ile hali ya furaha anayopata kwa kufahamu jambo jipya au ile hamu ya kuboresha uwezo wake binafsi. Wanafunzi wana motisha ya ndani wanajikuta wakijitolea kwa sababu wanapenda kile wanachokifanya. Hili ni jambo la msingi sana. Kama mtu anakipenda kitu fulani, anakuwa na hamu ya kukifanya. Lao mtu kama hakipendi jambo fulani, basi hata hamu yake inakuwa haipo. Hiyo ni kuhusiana na motisha ya ndani. Motisha ya nje hii inahusisha vichocheo vinavyotolewa aidha na mwalimu au walimu, wazazi, kwa ujumla walezi na jamii, kama zawadi kwa mafanikio fulani ambayo atakuwa amefikia kijana au mtoto au mwanafunzi. Matokeo bora katika mtihani anayofanya au tuzo anazopata za kitaaluma. Motisha ya nje inaweza kumsaidia mwanafunzi kujua umuhimu wa kufuata miongozo na malengo mbalimbali. Ni athari gani ya motisha katika kujifunza? Motisha huwafanya wanafunzi wakajihusisha moja kwa moja na masomo yao. Kwa mfano, huimarisha umakini na ushiriki wa jambo fulani. Wanafunzi waliokuwa na motisha huelekea kuwa makini zaidi na kujali zaidi kuliko wale ambao hawana motisha ya kujifunza zaidi kuliko wengine ambao hawana motisha. Na vyovyote itakavyokuwa, motisha hii kama ni ya ndani au ya nje, wanafunzi wenye hamasa hushiriki kwa mapenzi yao katika shughuli za darasani, humaliza kazi zao walizopangiwa kwa wakati na huuliza maswali ya kutaka kufahamu zaidi. Kadhalika huongeza juhudi na uvumilivu wa wanafunzi. Motisha huongeza juhudi na uvumilivu wa wanafunzi. Motisha na hamasa huimarisha juhudi ya mtu ya kuongeza juhudi zaidi zaidi. Mwanafunzi aliyehamasika na kuwa na motisha huwa anatoa muda wake zaidi ili apate maendeleo na mafanikio. Na hili si kwa mwanafunzi, hata katika mtu mwingine wa nje na anafanya jambo lake lote.
Kila motisha inapokuwepo humpa nguvu zaidi na hamu zaidi ya kufanya juhudi zaidi ili apate mafanikio zaidi. Hivyo mwanafunzi huyu anapokumbana na changamoto yote, ile hamasa na motisha yake humsaidia kudumu na kuazimia kuendelea masomo yake na kufikia malengo yake. Mwanafunzi mwenye hamasa za ndani kutoka kwake mwenyewe husubiri, si mtu ambaye anatakiwa asubiri au asubiri kuhamasishwa. Hamasa inakuwa inatoka ndani kwake mwenyewe. Hamasa ile inamfanya aweze kupambana na vikwazo mbalimbali, na hata kama kutakuwepo na motisha yote kutoka nje, basi tamuongezea, kwa sababu tokea hapo kabla alishakuwa na hamasa zake za ndani zilizomfanya ajitume na aongeze juhudi katika kufanikisha jambo fulani. Kipengele kingine ni kwamba hamasa, motisha humsaidia kusoma kwa bidii zaidi, humwongezea ari katika kusoma kwa bidii zaidi ili kuweza kupata maarifa mapya. Kadhalika hukuza uwekaji malengo na mafanikio. Motisha iwe ni ya ndani au ya nje, hukuza uwekaji wa malengo na mafanikio. Kumhamasisha msomaji kuwa na malengo, huwahamasisha wasomaji kuwa ni watu wenye malengo, wanaweka malengo maalum na kazi ili kufanikisha hayo. Malengo haya yawe ni ya muda mfupi au yawe ni ya muda mrefu. Mwanafunzi mwenye motisha huwa anakuwa na malengo na anajitahidi kufanikisha malengo yake. Kadhalika husaidia katika hali ya kihisia na hali ya kinafsi. Hali kadhalika inamfanya mtu ashiriki zaidi katika kusoma. Wanafunzi wenye motisha huridhika na utumaini na huamini uwezo waliokuwa nao. Hali hii chanya inapunguza wasiwasi kuhusu majukumu yake ya kiakademia, masomo darasani, na huchangia kumpa mwelekeo chanya kuelekea katika usomaji zaidi na kufanya bidii zaidi. Nini jukumu la motisha katika ufaulu wa wanafunzi? Kama tulivyosema hapo awali, motisha ina mchango mkubwa katika kukuza na kuboresha ufaulu wa wanafunzi. Baadhi za njia ambazo motisha huchangia katika kuboresha ufaulu ni hizi zifuatazo. Mosi, inaleta ari ya kujifunza. Motisha inachochea wanafunzi kuwa na hamu ya kujifunza. Kwa mfano, mwanafunzi mwenye motisha ndani anakuwa na hamu ya kusoma na kujifunza zaidi kwa ajili ya awali kwanza, kwa sababu ana hamu atapenda kujifurahisha, na kwa sababu ana hamu atapenda kuboresha ufanisi wake, na hatofanya kwa ajili ya kulazimishwa, kwa sababu hamu yenyewe inatoka ndani na amehamasika mwenyewe. Pili, inawasaidia kuweka malengo ya kitaaluma. Motisha husaidia wanafunzi kuweka malengo ya kitaaluma. Wanafunzi wanaoshawishika kufikia malengo yao hutumia muda mwingi kujifunza, kupanga masomo yao, hufanya kazi kwa bidii zaidi. Kwa mfano, mwanafunzi mwenye malengo ya kupata alama bora au kupata tuzo anajitahidi zaidi kutimiza malengo yake. Tatu, inamlinda dhidi ya changamoto mbalimbali. Motisha husaidia wanafunzi kuwa na uthubutu wa kukabiliana na changamoto za kitaaluma, kama vile changamoto ya kuwepo mitihani migumu.
Changamoto ya masomo kuwa ni migumu, somo halifahamiki vizuri, somo gumu linaonekana, au uhitaji wa kufanya kazi nyingi. Sasa hivyo motisha humsaidia mwanafunzi huyu kupata ule uthubutu dhidi ya changamoto ambazo zitamkabili kitaaluma. Mwanafunzi ambaye hana motisha, hana hamasa za ndani au nje, kupata motisha nje vile vile, wanafunzi hawa wanakosa uthubutu, wanakosa nguvu za kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowakabili kitaaluma. Ama yule ambaye ana motisha kupata uthubutu, uthubutu huu unaweza kukabiliana na changamoto nyingi ambazo zinamkabili kitaaluma. Wanafunzi walio na motisha haoni vizuizi kama kikwazo, bali huona vizuizi hivyo kama changamoto ambazo wao wanapaswa kuzishinda. Nne, motisha inaboresha usikivu na utendaji darasani. Wanafunzi waliokuwa na motisha wanakuwa na usikivu mkubwa darasani na wanahusishwa zaidi na masomo. Yaani wanakuwa ni watu ambao wanajituma, wanashiriki ipasavyo darasani. Wanakuwa na usikivu mzuri, sio kusikia, wanakuwa na usikivu mzuri. Na hii inawezesha wanafunzi hawa kuelewa masomo yao kwa undani zaidi, na hivyo kuongeza uwezo wao wa kufaulu. Namba tano, motisha huwasaidia wanafunzi kujitolea na kuongeza muda wao wa kujisomea. Hili ni jambo gumu sana, mtu kufanya ziada ya kile ambacho anatakiwa kukifanya. Kujisomea binafsi ni jambo la kufanya ziada ya kile ambacho unatakiwa kukifanya, sababu ukiangalia majukumu darasani tu kana kwamba yanatosheleza, lakini hisia ya kujituma zaidi hii inatokana na motisha aliyokuwa nayo na hamasa aliyokuwa nayo mwanafunzi. Hivyo mwanafunzi ambaye ana motisha hupata ile hisia ya kujitolea, huwa na nguvu ya kujitolea, huwa na uwezo wa kutoa muda wake zaidi wa kujisomea. Hasa motisha inaongeza kiwango cha kujitolea cha mwanafunzi kwa kujisomea na kufanya kazi za ziada. Wanafunzi wenye motisha wanapojitolea zaidi, wanafunzi hawa bila shaka wanapata maarifa zaidi, na kuna uwezekano mzuri wanafunzi hawa kufanya vizuri katika mitihani yao, kwa sababu watakuwa wamepata maarifa zaidi, watakuwa wamekazia yale maarifa waliyopata awali kwa kusoma zaidi. Ni njia gani zinaweza kumsaidia mwanafunzi kuongeza motisha? Sasa hili ni kazi kubwa sana aidha za walimu na hata walezi nyumbani. Ni kazi gani, njia gani ambazo zinaweza kuongeza motisha kwa wanafunzi? Njia mojawapo ni kuwapa tuzo na kutambua mafanikio yao. Njia mojawapo maarufu ni kuwapa tuzo na kutambua mafanikio yao. Kutoa zawadi au kutambua mafanikio ya mwanafunzi ni njia mojawapo ya kuongeza motisha ya nje. Hii inaweza kuwa kwa kutoa alama nzuri mwanafunzi, bila shaka alama nzuri kutokana na juhudi yake binafsi, kupata mwanafunzi vyeti vya kuonyesha ufaulu wake, Na hata tuzo za kitaaluma kwa wanafunzi waliofanikiwa, waliofanya vizuri zaidi. Tuzo ni nini? Tuzo ni tukio linalotendwa ili kufurahia jambo fulani. Mathalan, mwanafunzi anapotimiza au kukamilisha kazi au shughuli fulani aliyopewa hustahili kupatiwa tuzo kama ishara ya kufurahia kile alichokifanya au kile alichokitekeleza. Hivyo tuzo inaweza kuwa katika njia mbalimbali, miongoni mwazo inaweza tu kumpigia makofi darasani. Inaweza tuzo ikawa ni kumshangilia. Tuzo ikawa ni kusema maneno mazuri na kumpa sifa kemkem. Na wakati mwingine inaweza kuwa ni zawadi fulani. Kwa mfano, katika michezo na riadha tunaona tuzo imekaa kwa mfano wa kikombe anachopewa mchezaji bora aliyefanya vizuri, au ngao anapewa aliyefanya vizuri, au cheti kwa yule aliyefanikiwa na kufanya vizuri zaidi. Katika mafunzo, tuzo hutumika kama kichocheo cha kuimarisha tabia na mwenendo mzuri. Mwalimu anapaswa kutoa tuzo kwa mwanafunzi kila anapotoa jibu sahihi. Tumetoa mifano ya tuzo huko nyuma, za kumpigia makofi, za kushangiliwa, kupewa sifa nzuri. Sasa hii itamfanya ajitume zaidi na kufurahia na kumwongezea hamasa. Kwa mfano, hata kusema umefanya vizuri, vyema, hongera kwa mwanafunzi, hii ni tuzo ili kuimarisha lile tendo au tabia nzuri iliyofanywa. Hivyo kazi kubwa mwalimu ni kutambua ni kitu gani kinapaswa kupongezwa na kuimarishwa katika mazingira ya kujifunza. Pia hana budi mwalimu kuhakikisha kuwa tuzo zinazotolewa zinaendana na mazingira halisi. Aina za tuzo. Kuna aina mbili kuu za tuzo ambazo huitwa tuzo ya msingi na tuzo ya sekondari. Aina ya tuzo ya msingi. Aina hii ya tuzo msingi hujumuisha vitu vinavyohusu uhai wa mtu kama vile chakula, maji, burudani. Tuzo na hizi huwa na mvuto sana kwa watoto wa umri kama vile wa chekechea. Kwa mfano, mtoto akifahamu kuwa akipata majibu yote ya hesabu atapatiwa pakiti ya biskuti, na atahamasishwa kuwa na bidii zaidi katika kujifunza, mfano somo la hesabu. Mpa biskuti, anahamasishwa na kuongeza juhudi za kusoma somo la hisabati. Mfano iko mingi. Tuzo ya sekondari. Aina ya tuzo ya sekondari ndizo zinatumika wakati wote darasani. Tuzo aina hii inajumuisha vitu kama vile fedha, kupewa mkono, tabasamu, kupigiwa makofi, pongezi na sifa kwa njia ya maneno vyema, vizuri, hongera, bravo, mashallah, jayid jiddan, mumtaz. Haya ni maneno ambayo hutumika darasani mara nyingi kumhamasisha na kumpa motisha mwanafunzi zaidi. Nini manufaa ya tuzo? Ni yapi manufaa ya tuzo? Katika masomo hakuna jambo muhimu kama kujenga mwenendo na tabia ya juhudi katika kujifunza.
Tuzo huweza kuimarisha tabia. Baadhi ya tabia tuzo ni hizi zifuatazo. Mfano, kumridhisha mwanafunzi kisaikolojia kuwa juhudi aliyofanya ni juhudi ambayo nzuri na juhudi ambayo itarajiwa. Pili, kujenga ari na hasa kwa muhusika ya kuendelea kufanya vizuri zaidi tena na tena, ili kila akifanya vizuri zaidi anaweza kupata hisia kwamba kuna tuzo inamsubiri, hivyo huongeza kufanya jitihada kuimarisha tabia yake nzuri na kuendeleza tabia yake nzuri na juhudi. Husaidia kuimarisha tabia na mwenendo mzuri. Husaidia katika kuimarisha tabia na mwenendo mzuri. Kutoa mfano kwa wengine ili kuwapatia ari ya kufanya vizuri na moyo wa matumaini na kutokata tamaa. Hii inawasaidia wengine kuwa na ari ya kufanya vizuri na moyo wa kutokata tamaa na kuwa na matumaini. Kutoa ruzuku na mafunzo ya ziada. Kuongeza upatikanaji wa ruzuku, mafunzo, masomo ya ziada au msaada wa kifedha kwa wanafunzi kunaweza kuongeza aina nyingine ya motisha. Kuongeza motisha ya kujifunza. Hii inasaidia wanafunzi kupunguza vikwazo vya kifedha na kuwa na mazingira bora ya kujifunza. Ile hisia kwamba sina uwezo, tabu inakuwa inapungua na mtu akili yake inakuwa safi, tulia katika kupokea maarifa. Tatu, kujenga mazingira ya kujivunia na kujitolea. Aina nyingine ya motisha. Walimu na wazazi wanapaswa kujenga mazingira yenye motisha ambapo wanafunzi wanahisi kuwa kazi zao zinatambuliwa na zimepewa umuhimu mkubwa. Kujivunia mafanikio ya mwanafunzi na kumpongeza kwa bidii yake kunaweza kumuongeza motisha naye kuendelea kufanya jitihada zaidi kufanikisha yale ambayo watu wanatarajia kutoka kwake. Nne, kuwajengea uwezo wa kudhihirisha vipaji vyao. Kujenga uwezo wa kudhihirisha vipaji vyao. Motisha ya ndani inaweza kuongezeka ikiwa mwanafunzi anapata fursa ya kuthibitisha na kuonesha vipaji vyake. Kwa mfano, wanafunzi wanaoshiriki katika michezo au katika sanaa mbalimbali au shughuli zingine wanajivunia maendeleo yao na wajikuta wanahamasika zaidi katika masomo yao ya kitaaluma. Namba tano, kuwasaidia wanafunzi kuelewa umuhimu wa mafanikio. Wanafunzi wanahitaji kuelewa kwa nini mafanikio ni muhimu. Kwa hivyo, wasaidia kujua umuhimu wa elimu kwa maisha yao ya baadaye. Kama vile elimu hii itamsaidia kuwa na ajira bora. Elimu hii itamsaidia kuboresha hali zao za kiuchumi. Elimu hii itampa hadhi katika jamii anayoishi. Elimu hii itamfanya kuwa ni mtu wa maana. Sasa yote haya yanamsaidia mwanafunzi na anampa motisha kuhamasika na kuongeza jitihada zaidi ili apate mafanikio makubwa zaidi. Namba tano, njia nyingine, kujenga mahusiano mazuri kati ya wanafunzi na walimu. Motisha inasaidia kujenga mahusiano mazuri kati ya walimu na wanafunzi. Sema kwamba aina nyingine ni kujenga mahusiano mazuri kati ya walimu na wanafunzi.
Walimu kama tunavyojua wana jukumu kubwa la kuongoza na kuwasaidia wanafunzi kufikia malengo yao. Jukumu moja kubwa la mwalimu ni kufanya jitihada kadri awezavyo na bidii kadri awezavyo kumsaidia mwanafunzi katika kufikia malengo yake. Hivyo basi, mahusiano mazuri kati ya walimu na wanafunzi yanaweza kuimarisha motisha wanafunzi kwa kuwa watakuwa wanahisi kuwa wanaungwa mkono na walimu wao, watakuwa wanahisi kuwa walimu wao wanawathamini, na hivyo itawasaidia kuwahamasisha na hivyo wao kuendelea kutoa juhudi zaidi ya kufanya vizuri zaidi. Tumeona kuwa kuna aina kadhaa za motisha. Tumeona kwamba motisha husaidia katika kumpa nguvu mwanafunzi na kumpa hisia ya ndani ya kuendelea kujituma zaidi na zaidi. Na tumeona manufaa ya tuzo na namna gani tuzo inaweza kumsaidia mwanafunzi kuimarisha ile hisia yake na kuongeza jitihada zake na bidii zake na tabia yake na mwenendo wake katika kufanya vizuri zaidi. Kadhalika tukaona umuhimu na ile ruzuku anayopewa mwanafunzi na mafunzo ya ziada inaweza kumsaidia mwanafunzi katika kuongeza bidii na kumsaidia kuwa na motisha zaidi ya kufanya vizuri zaidi. Tuko namna gani motisha tuzo inaweza kumsaidia mwanafunzi kuwa na mazingira mazuri ya kujivunia na kujitolea zaidi. Inawajengea uwezo na kudhihirisha vipaji vyao zaidi na kujituma zaidi. Kusaidia wanafunzi kuelewa umuhimu na mafanikio, kujenga mahusiano mazuri kati ya walimu na wanafunzi. Na kila mwalimu anavyojitahidi kumuongoza mwanafunzi ili aweze kufikia yale malengo yake, ndivyo ambavyo huimarisha uhusiano kati ya mwanafunzi na mwalimu na humpa motisha zaidi mwanafunzi na ari ya kufanya vizuri na kuongeza jitihada ya kufanya vizuri zaidi. Sasa tuangalie kinyume chake. Ni nini athari ya kutokuwepo kwa motisha? Nini athari ya kutokuwepo kwa motisha? Kukosekana kwa motisha kunaweza kuwa na athari mbaya kwa ufaulu wa wanafunzi. Wanafunzi wasiokuwa na motisha wanakosa ari ya kujifunza, wanakuwa na mwendo mdogo wa kujitolea na mara nyingi wanashindwa kukabiliana na changamoto. Sema hapo kabla kwamba ile motisha humpa mwanafunzi nguvu ya ndani, kuhamasika, kuongeza jitihada, kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali. Lakini mwanafunzi huyu anapokosa motisha unamfanya kutofanikiwa katika yale malengo yake, na huwa na athari mbaya kwa ufaulu wa mwanafunzi. Na hivyo basi bila shaka atashindwa kukabiliana na changamoto ambazo zinamkabili, na kwa haraka haraka atakosa nguvu ya kukabiliana na changamoto hizo na kukosa ari na jitihada ya kufanya haya zaidi. Hii inaweza kusababisha matokeo mabaya katika mtihani na hatimaye kushuka kwa kiwango cha ufaulu wa kitaaluma. Kwa hivyo motisha ni nguzo muhimu katika kuboresha ufaulu wa wanafunzi kitaaluma. Na kupitia motisha ya ndani na nje, wanafunzi wanaweza kujitahidi katika kufikia malengo yao. Wanaweza kushinda changamoto mbalimbali zinazowakabili na wanaboresha utendaji wao darasani. Walimu, wazazi, walezi Na jamii kwa ujumla wanapaswa kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata vichocheo vitakavyowasaidia kufikia mafanikio. Hii ni pamoja na kuwatia moyo na kuunga mkono na kuwapa fursa kujitahidi na kujivunia mafanikio yao. Mzazi ambaye kila wakati hatomwamini mwanaye, mwalimu ambaye hatomwamini mwanafunzi wake, watakuwa wanajenga hisia ya mtoto mwanafunzi kutokujiamini. Hivyo hisia ya kupata kuaminiwa na mzazi, kupata kuaminiwa na mwalimu humpa nguvu mtoto mwanafunzi naye vile vile kuweza kujiamini. Kumtia moyo mtoto nyumbani, kumtia moyo mwanafunzi shuleni kwamba unaweza, inampa moyo zaidi ya mwanafunzi kujiamini kuwa anaweza. Ukimuunga mkono anahisi amepata msaada, naye hujituma zaidi kufanya lile ambalo labda awali alihisi kwamba hatoweza, na wapa fursa zaidi ya kujitahidi na kujivunia mafanikio waliokushafikia. Namna hamasa na motisha inavyosaidia ufaulu. Tafiti nyingi zimeonyesha kuwa motisha una nafasi kubwa ya wanafunzi kufanikiwa katika masomo yao. Inaonyesha kwamba motisha imewapa wanafunzi nguvu na wasaa mkubwa zaidi wao kufanikiwa katika masomo yao. Mwanafunzi mwenye motisha au hamasa kawaida hufanya haya yafuatayo. Kwanza kabisa, hujitayarisha ipasavyo na mitihani ya mkabili. Weka muda wao wa kurejea masomo, kutafuta maarifa ya ziada popote pale yalipo, kushiriki katika kufanikisha mambo mengi katika kufanikisha kupata maarifa haya. Pili, vile vile kutafuta mrejesho. Wanafunzi waliohamasika na motisha huwa wanajaribu kupata mrejesho na huchukua mrejesho huu katika kuboresha zile jitihada zao au shughuli wanazofanya au mambo wanayofanya au usomaji wanaosoma au marejeo wanayofanya. Wanafunzi hawa wanakuwa na umahiri wa kutatua matatizo yanayowakabili. Wale wenye motisha, wale wenye hamasa wanapata umahiri wa kutatua matatizo yanayowakabili. Wanakuwa mara nyingi wanashiriki katika kufikiri zaidi, ufikiri ambao unawasaidia kutatua matatizo ambayo yanawakabili na utafuta maarifa katika kutatua matatizo yale. Hujikuta baadaye kwa kufanya hayo mara kwa mara hupata umahiri wa kutatua matatizo, kwa sababu wanakuja na fikra mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia katika kutatua matatizo waliokuwa nayo. Wana tabia njema na tabia njema na tabia nzuri ya kutafuta elimu. Ile tabia ya usomi wanayo, na hiyo tabia ya kuwa ni talibul ilmu, kwamba ni watu wanasoma wanayo, kwa sababu ile motisha, ile hamasa humuongezea tabia ya kutaka kuboresha zaidi hali zao, kuwa makini zaidi darasani, kuwa ni mtu makini zaidi katika kupanga mambo yake, na kuwa ni mtu mwenye nidhamu zaidi. Tabia hii anakuwa nayo mtu ambaye mwenye motisha na hamasa zaidi kuliko mtu ambaye hana hamasa. Kwa maana hiyo, hamasa inamsaidia hapa katika kufanya vizuri zaidi, kwa sababu anakuwa anajitayarisha zaidi katika mitihani, kwa sababu vile vile anatafuta mrejesho pale wapi umekosea na afanye bidii sehemu gani.
Na kwa jitihada kubwa ya kutafuta, kujua, kupata kuboresha yale waliokuwa nayo, huwajengea umahiri wa kuweza kutatua matatizo yanayowakabili. Na vile vile wanakuwa na tabia njema ya utafutaji elimu, wanakuwa na zile sifa za watu ambao wanapenda kutafuta elimu, tulabul ilmu. Motisha na mchakato wa maarifa ya kiakili. Tuangalie motisha na mchakato wa maarifa ya kiakili. Athari ya motisha nini katika mchakato wa maarifa ya kiakili? Motisha ina athari kubwa katika mchakato wa maarifa na akili ya mwanadamu ambao ni muhimu katika kujifunza. Motisha inampa umakini na tanabahi ya kufanya jambo, humsaidia kudumisha tanabahi, ile focus, umakini unakuwa ni mkubwa zaidi kwa mtu mwenye hamasa ya jambo fulani, tofauti na mtu ambaye hana hamasa au hana motisha ya jambo fulani. Hivyo basi humwezesha mwanafunzi kuwa makini zaidi wakati wa masomo na pindi pale anapojisomea yeye mwenyewe. Motisha ina athari ya kumfanya mwanafunzi kuwa na kumbukumbu na kubakisha kumbukumbu yenyewe. Kuwa na kumbukumbu ni jambo moja, jambo lingine muhimu zaidi ni kubakisha ile kumbukumbu yenyewe. Mwanafunzi mwenye motisha hukumbuka zaidi ya yale ambayo amejifunza, hukumbuka zaidi. Wanafunzi hao wenye motisha huweka mahusiano yao na vitu vyenyewe, wanajenga picha ya vile vitu katika akili zao. Aina zote za motisha, ima kutoka kwao wenyewe za ndani ya nafsi zao au motisha kutoka nje kama vile zawadi mbalimbali, huimarisha na hubakiza kumbukumbu katika akili zao. Motisha humfanya mtu kujifahamu zaidi na kufahamu mchakato wa fikra zake. Wanafunzi wenye motisha au msukumo huwa wanaakisi mchakato wa kujifunza kwao wao wenyewe binafsi. Huwa wanaweza kufuatilia ufahamu wao na wanaweza kutumia mikakati kama vile wakati kurejea masomo yao mara kwa mara, au kutaka msaada zaidi, au kutaka mrejesho zaidi ili waweze kufanikiwa zaidi. Vipengele gani ambavyo vinaweza kuweza kuathiri katika msukumo wa kujifunza ni motisha? Tutaja vipengele ambavyo vinaweza kuweza kuathiri katika msukumo wa mtu kujifunza na kuwa na motisha kujifunza zaidi. Kwanza kabisa, msukumo wa kwanza na muhimu zaidi ni msaada wa mwalimu na hamasa kutoka kwake mwalimu. Nafasi ya mwalimu au ya walimu ni kubwa sana katika kukuza motisha na msukumo kwa wanafunzi. Nafasi ya mwalimu kubwa katika kukuza motisha na msukumo kwa wanafunzi wake kujifunza. Msaada wake mwalimu, hamasa yake mwalimu katika kutambua juhudi za wanafunzi wao, huwasilisha mrejesho mzuri wa maana na kujenga juu ya hamasa ya wanafunzi wao, na hivyo basi hujenga mazingira mazuri chanya ya kujifunza ambayo yanawasaidia wanafunzi kuwa na motisha ya ndani, ile intrinsic motivation inawafanya wanafunzi kuwa nayo ile motisha ya ndani. Mwanafunzi anakuwa anajituma mwenyewe, kujitolea mwenyewe bila kuambiwa kufanya, kujipangia ratiba yake mwenyewe, kwenda zaidi kwa hamasa aliyokuwa nayo zaidi. Kadhalika na ile hamasa ya nje. Mazingira ya darasa lenyewe, darasa shirikishi na kila mmoja kujihisi kuwa ni muhusika wa darasa lile ni msaada mwingine ambao ni mkubwa zaidi, ambao unampa hamasa Na motisha mwanafunzi na kuendelea kuimarisha motisha aliyokuwa nao. Mazingira ambayo mwanafunzi huhisi anathaminiwa, hajatengwa, kwamba ni sehemu kuu na muhimu katika kuwezesha kujifunza darasani, ni yeye mwenyewe kuwepo kwake na thamani yake. Hii huwa na amani sana, humfanya mwanafunzi kuwa na amani sana kuweza kuwasilisha fikra zake, na ambapo kujifunza ni kwa kila mmoja kujihisi kuwa ni sehemu ya mafunzo pale darasani. Yote haya humuongezea mwanafunzi motisha, hamasa ya kuendelea kujifunza zaidi, kwamba yeye ni sehemu muhimu sana ya darasa lenyewe. Nyingine, umuhimu wa somo katika maisha ya mwanafunzi. Pindi mwanafunzi anapohisi kuwa somo analojifunza ni muhimu katika maisha yake au litakuwa muhimu katika maisha yake, mwanafunzi huyu huwa na hamu zaidi ya kujifunza. Somo hili anahisi mwanafunzi kabisa na muangazia mustakabali wake, basi mwanafunzi huyu huhamasika zaidi na somo lile kwa sababu anaona mustakabali wake ulivyo kwa kusoma vizuri na kufanikiwa katika somo lile. Hili linampa msukumo wa ndani zaidi. Mwanafunzi anapoona matumizi halisi ya somo lile katika maisha yake ya kila siku au huko duniani, basi hamu zaidi na hamasa zaidi itaongezeka na kushiriki kwake na bidii yake bila shaka itaongezeka zaidi na zaidi. Nyingine manne, ile hali ya kujitawala na umiliki, kwamba wanafunzi wenye uwezo wa kudhibiti masomo yao kama vile kuchagua malengo, kuwa na malengo na miradi na kuamua ile kasi yao ya kujifunza, hawa huwa na motisha zaidi tofauti na wale wengine. Uhuru huu wa kujiamulia mambo na kujitawala katika mambo hayo ya kusoma na kujisomea unakuza motisha ya ndani, kwa sababu nafungua udadisi wa wanafunzi na hamu yao ya kujitawala na kujisimamia. Lingine matano ni ule mrejesho wa kutambulika. Mara nyingi mrejesho ni kujenga, kuimarisha. Mara nyingi mrejesho huu huwajengea wanafunzi na kuimarisha motisha yao, kwa sababu watafahamu maendeleo yao na watafahamu maeneo ya kuboresha pale ambapo wanahitajika kuboresha na pale wanapohitajika kujiendeleza zaidi na kuongeza bidii. Sasa mrejesho unaopewa na walimu wao, wasimamizi wao, huwasaidia wao kuongeza bidii katika maeneo hayo na kujiendeleza. Jambo lingine ni ile mikakati ya kuimarisha motisha kwa wanafunzi. Walimu wana mikakati gani? Watu wa elimu wana mikakati gani? Wana njia gani mbalimbali zenye kuvutia ambazo zitawafanya wanafunzi kupata motisha zaidi na kuhamasika zaidi na kuongeza bidii katika yale wanayosoma? Kwanza kabisa ni ile hali ya kuweka malengo, malengo yaliyokuwa wazi. Malengo yaliyokuwa wazi humsaidia mwanafunzi kuweka malengo yenye kutekelezeka. Smart goals tunasema, au set clear goals, yani msaidia kuwa na malengo ambayo yanatekelezeka, yanawezekana, malengo ambayo yanawezekana, malengo ambayo yameainishwa kwa jambo fulani maalum. Hivyo basi inawezekana kabisa malengo haya yakafuatwa hatua kwa hatua.
Na hii inamwezesha mwanafunzi kuwa na mwongozo na kuweza kufanikisha malengo yake kufuata mwongozo ule ambao upo wazi kabisa. Jambo lingine, swala la kuwasilisha kazi za maana. Shughuli za kujifunza huwa na maana zaidi na umuhimu na huvutia pale inapounganishwa na matukio halisi ya maisha na mapenzi ya mwanafunzi. Kuunganisha mapenzi ya mwanafunzi na kile ambacho anachokipenda kukifanya na kile ambacho anakisoma darasani. Je, kile kitampelekea katika yale mapenzi aliyokuwa nayo na yale ambayo anatakiwa kufanikisha katika maisha yake kila siku? Hii inamsaidia kufanya vitu vya maana zaidi. Kadhalika humsaidia kuwa na uchaguzi mbalimbali katika mchakato wao wa kusoma. Kwa mfano, katika miradi ambayo anafikiria kufanya katika masomo yake au katika jambo ambalo anatamani kuja kulifanya baadaye, humpa wasaa mkubwa zaidi wa kuwa na chaguzi nyingi zaidi na kuweza kuchagua lile ambalo linafaa zaidi na kuimarisha zaidi hisia za umiliki na uhuru wa jambo lile ambalo amekusudia kulifanya zaidi. Kadhalika ni ile hali ya kupongeza jitihada na sio matokeo peke yake. Kuna tabia ya kupongeza matokeo. Watu hawapongezi jitihada wanazofanya wanafunzi. Mwanafunzi anaweza kufanya jitihada kubwa sana mwaka mzima kwa masomo yake darasani, akafanya vizuri na ufaulu wake mzuri, lakini maada mwisho wa mitihani yake wa mwisho wa siku moja ya mwisho, kama akawa katika hali ambayo sio nzuri, akaugua kwa mfano, akapata matokeo mabaya, basi ile hali ya matokeo yake ya mwisho kuonekana mabaya, basi na kwamba asisifike na asipongezwe na asipewe tuzo kwa sababu tu matokeo yake ya mwisho hayakuwa mazuri, ilhali mwaka mzima ile jitihada zake zilikuwa za kupongezwa na kupewa hongera na kuthaminiwa, hazikuweza kufanywa hivyo. Basi hali hii inamfanya mwanafunzi asiweze kuongeza juhudi na akajihisi kwamba yeye hana maana. Hivyo hali ile humfanya kutambua juhudi alizozifanya hata kama matokeo yale hayajawa mazuri zaidi. Hii husaidia kujenga akili yenye kukua, akili yenye kufanikisha mambo, akili ambayo itamsaidia katika kufanikisha mambo mengi zaidi. Hukuza akili hii. Mwanafunzi huhamasika na kuwa na nguvu zaidi ya kufanya mambo yanaweza kuendelezwa kwa zile juhudi ambazo anazotoa. Hivyo ile akili ya uvumilivu na kuhamasika mwanafunzi itakuwa na nguvu kubwa zaidi na ambayo itaweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo mwanafunzi anakabiliana nazo katika shughuli zake za kila siku katika kusoma na kujifunza. Changamoto na motisha. Changamoto na motisha. Pamoja na umuhimu wa motisha na hamasa, lakini motisha hizi, hamasa hizi zinaweza kukabiliwa na kuathiriwa na vipengele mbalimbali. Kwa mfano, ile hisia moja ya mwanafunzi ya kutokujiamini na kuogopa kufeli. Hisia hii humfanya mwanafunzi kupoteza motisha yake, kupunguza hamasa yake. Wanafunzi ambao wanaogopea kufeli na ambao hawajiamini wanakosa msukumo kwa kuwa hawaamini uwezo waliokuwa nao. Mashinikizo ya nje, matarajio makubwa waliokuwa familia nayo, matarajio makubwa waliokuwa nayo wale watu vijana wenzake wa rika, na mashindano yanaweza kumtia hofu mwanafunzi Na kumfanya asiwe na motisha ya kufanya vizuri zaidi, kwa sababu anaingiwa na hofu. Je, nitaweza kutimiza matarajio ya wazazi wangu? Je, nitaweza kutimiza matarajio ya familia yangu, rafiki zangu? Na yale mashindano inamfanya mapema zaidi akazidiwa na akaona kwamba na ikamfanya kushuka kwa motisha yake na kwa hamasa ile aliyokuwa nayo. Kadhalika kuchoka na kukosa hamu. Ikiwa mwanafunzi hataona somo lile ambalo analisoma lina manufaa kwake na lina umuhimu wote katika maisha yake ya baadaye, basi ule msukumo wa ndani, hamasa ya ndani itaweza kuanza kuondoka na kuyeyuka, itapungua, na huenda baada ya hapo akategemea zaidi motisha ya nje kumsaidia. Motisha ya nje ni kama vile kupewa tuzo, kupewa fedha, kuahidiwa jambo fulani, na kama hiyo vile vile inaweza kusimsaidie chochote baada ya hapo. Uchovu. Mwanafunzi mchovu anapoteza msukumo na hamasa na yale mashinikizo ambayo tumeyazungumza hapa na matarajio makubwa aliyokuwa nayo watu wengine humfanya akachoka na akakata tamaa kabisa na akaachana na masomo. Na hii inatokea kwa wanafunzi wengi ambao wazazi wengi wenye matarajio makubwa. Tunaona mambo haya yapo hata katika vyuo vikuu, baadhi ya wanafunzi kujinyonga, kujiua kwa sababu matarajio waliokuwa nayo wazazi wao na familia yao ni makubwa kuliko uwezo labda au hamasa aliyokuwa nayo ndani ya kufanya vizuri zaidi. Sasa haya mambo yanafanya watu hata ni watu wazima wanaathirika na kutokuwa na uwezo wa kuweza kufanikisha na kuwa na hamasa na motisha ya kuweza kufanikisha yale ambayo wanatarajiwa kuyafanikisha. Sasa changamoto hizi ni kubwa sana ambazo zinapunguza na kuondosha hamasa za mtu na motisha ya kufanya vizuri zaidi. Kutokujiamini kama tulivyosema, kuogopea kufeli, afu anafikiria, anaweka taswira ya mtu aliyefeli anarudi kijijini, mtu aliyefeli anarudi kwa wenzake, anayefeli anarudi katika familia yake, anaonekana vipi mtu huyu? Na kejeli ambazo labda alikuwa akipata kwa marafiki na watu wengine ambao walikuwa hawamtarajii mema au hawampendelei mema, ataonekana vipi? Sasa haya mambo yote yanapunguza hamasa na motisha, inamfanya vile vile kukosa nguvu na kuchoka kujituma. Baadhi tumezungumza za motisha ambao wanafunzi inaweza kuwasaidia kufanya vizuri, na hizi zingine ambazo watu wengi wanashangazwa nazo. Kwa mfano, darasani wanafunzi wanafanya vizuri, mwalimu akasema, na mwalimu mwenyewe akawa ni mwalimu wa michezo, na akawa mwalimu yule ndiye ambaye anapanga timu ya mpira wa miguu shuleni hapo, akasema kwa jitihada zako darasani na kwa sababu uko vizuri katika mpira wa miguu utachaguliwa kuwa katika timu ya shule. Utachaguliwa katika timu ya shule kucheza mpira wa miguu katika timu ya shule. Hii jambo linaonekana ni dogo, lakini humpa hamasa zaidi mwanafunzi ya kujituma zaidi katika somo lile ambalo mwalimu yule anafundisha, kwa sababu nimemsaidia na kumuongezea hadhi fulani katika jamii yake. Au kwa mfano, kuna nafasi chache katika maktaba ya shule au maktaba ya nje, mwanafunzi alifanya vizuri zaidi akaambiwa wewe utapewa fursa na wasaa zaidi kuingia katika maktaba ile na kusoma na kujisomea. Tutakupa wasaa ukaingia katika maktaba ya shule yenye laptop ambao wengine hawapati wasaa huo, labda wasaa ule unapata watu fulani baadhi tu. Ile motisha ambayo mwalimu anampa mwanafunzi Kutoa mfano, kwa mfano, yani mwanafunzi yule anayefanya vizuri jitihada anapewa kitu ambacho wenzake hawapewi. Anachaguliwa katika mafunzo mengine ya ziada ambayo wanafunzi wengine hawana. Kapewa fursa yeye kwa sababu tu anafanya vizuri zaidi. Tumesema kwa mfano anapewa katika library ambayo wanatumia library watu wachache tu maalum, na ndani yake kuna laptop, kompyuta ambayo wengine hawapati. Yeye akapewa fursa hiyo kwamba ataenda kufanyia kazi zake pale ndani na kujisomea zaidi pale ndani. Hizi zinamhamasisha mwanafunzi kuongeza jitihada zaidi na kupenda lile somo. Mwanafunzi ambaye anampenda mwalimu wake bila shaka anapenda somo lile, lakini mwanafunzi ambaye hatamchukia mwalimu wake na katika kumchukia na kumpenda ni katika swala haya ya mwalimu kuhamasisha motisha mwanafunzi. Mfano, kuandika ubaoni. Mwalimu kachoka kuandika ubaoni tumechaki kama tulivyokuwa tunafanya zamani. Akamwambia mwanafunzi wake, nisaidie kuandika somo hili ubaoni. Hii ni hadhi ambayo wanapewa wanafunzi wachache ambao wanafanya jitihada darasani. Si sawa kwa wanafunzi wengine wafanye vizuri darasani kupewa nafasi ile. Sasa nafasi hii humfanya mwanafunzi akaongeza jitihada zaidi na humpa hamasa zaidi na kumuona kwamba yeye ni mzuri zaidi, anafanya vizuri, ni bora zaidi kuliko wengine. Humsaidia yeye. Akiwa darasani kama nilivyosema, kwa mfano, akaambiwa chukua madaftari haya yakusanye, yapeleke katika staff room. Mkimaliza kazi zenu mpeni madaftari fulani. Au anapewa kazi ya kuchukua mahudhurio darasani. Hizi ni njia ambazo mwalimu anatumia kuhamasisha wanafunzi wao waliofanya vizuri zaidi. Au chukua, peleka taarifa kwa mkuu wa shule, au njoo staff room fanya kitu fulani, au mfano vitu kama hivyo. Sasa haya ni vitu ambavyo kwa hakika vinamsaidia mwanafunzi kuongeza ile ari na bidii na kujituma katika kusoma, na humuongezea ile hamasa ya ndani, kumfanya akatoa jitihada zaidi ya kusoma na kujifunza zaidi. Kwa muhtasari yale ambayo tumeyasoma leo hii, tuko tunaangazia kuangalia ni namna ya jukumu la motisha linavyoweza kusaidia katika kuboresha ufaulu wa wanafunzi kitaaluma. Tukaangalia namna motisha ya ndani ilivyo na motisha ya nje. Tukaona kuwa motisha ya ndani ni ile ambayo inamfanya mwanafunzi kuwa na mapenzi ya jambo fulani, kuwa na hamu ya jambo fulani, kufanya jambo ziada ya lile ambalo wengine wa wastani wanatarajiwa kulifanya. Na motisha ya nje inahusisha vichocheo vinavyotolewa aidha na mwalimu au wazazi au jamii kwa ujumla, kama kuonesha furaha mafanikio ya mwanafunzi yule. Inawezekana ikawa ni tuzo, inawezekana ikawa ni jambo lolote lile vile anapewa mwanafunzi. Tukaona vile vile namna athari ya motisha katika kujifunza ilivyo. Athari njema, athari chanya, kwamba motisha huimarisha umakini na ushiriki wa wanafunzi. Tukaona vile vile motisha humfanya mwanafunzi kuongeza juhudi na kuvumilia changamoto mbalimbali zinazomkabili. Tukaona vile vile humfanya mwanafunzi kuwa na bidii zaidi. Motisha hukuza uwekaji malengo na mafanikio. Mwanafunzi mwenye motisha huwa na hamasa na huwa anaweza kuweka malengo na akafanikisha malengo kuliko mwanafunzi ambaye hana motisha. Kumsaidia katika hali za kihisia na kinafsi vile vile, katika kujiamini, katika kupunguza wasiwasi na kufanya majukumu yake ya kitaaluma. Tukaona namna gani motisha inavyopelekea katika ufaulu wa wanafunzi na ari ya kujifunza. Tukaona hali kadhalika motisha inavyowasaidia wanafunzi kuweka malengo ya kitaaluma, inavyowasaidia wanafunzi katika kulinda na kuwalinda wao dhidi ya changamoto mbalimbali.
Kadhalika inaboresha usikivu na utendaji darasani. Jambo la msingi usikivu. Usikivu humfanya mtu akafahamu, fahamu hufanya mtu akafanya vizuri sawa sawa inavyotakikana, na humsaidia vile vile mwanafunzi katika kujitolea na kuongeza bidii na muda wa kujisomea zaidi kuliko muda ule wa wastani ambao umepangwa kwa wanafunzi wa kawaida kufanya. Na tukaangalia vile vile namna gani au njia zipi ambazo zinaweza kuongeza motisha kwa wanafunzi. Tukaona namna wanafunzi wanavyopewa tuzo na kutambulika mafanikio yao yanavyoweza kuwasaidia katika kuboresha zaidi na kutoa jitihada zaidi. Tukaona namna gani, namna nafasi ya tuzo. Tukaangalia tuzo ni nini, tukasema kwamba ni jambo ambalo linafanywa katika kufurahia jambo fulani. Kama mtu anapotimiza jambo fulani, basi anapewa tuzo kama ishara ya kufurahia kile ambacho amekifanya yule ambaye anafurahiwa. Tukaona namna gani tuzo inavyosaidia kutumika kama kichocheo cha kuimarisha tabia na mwenendo mzuri, na nafasi ya mwalimu katika hilo vile vile. Tukaona aina za tuzo, tuzo za msingi, tukaona kuna tuzo za sekondari, tukaona manufaa ya tuzo inavyoweza kumsaidia yule ambaye anapewa, namna gani inavyosaidia katika kujenga ari na hamasa kwa mhusika kuendelea kufanya vizuri zaidi, kumsaidia kuimarisha katika tabia zake na mwendo wake mzuri, namna gani namna gani mazingira ya kujivunia na kujitolea yanavyopatikana kutokana na hayo, namna gani uwezo na kudhihirisha vipaji vyao vinatokana na mambo hayo, namna gani mwanafunzi anaweza kumsaidia katika kuelewa na kupata mafanikio zaidi, na mahusiano mazuri kati ya mwalimu na mwanafunzi yanaweza kujengeka kwa njia ya motisha vile vile. Na tukaona jukumu la mwalimu la kuwaongoza wanafunzi katika kufikia malengo yao kupitia motisha, kwamba namna gani mwalimu anaweza kumsaidia kumpa nguvu zaidi na kumpa motisha na mwanafunzi kufanikisha katika malengo yake. Halafu tukaangalia athari za kutokuwepo motisha, athari zile hasi za kutokuwepo kwa motisha, kwamba kukosekana kwa motisha kunaweza kuwa na athari mbaya ya ufaulu kwa wanafunzi. Na wanafunzi wasiokuwa na motisha wanakosa ari ya kujifunza, wanakuwa na mwendo mdogo wa kujitolea, hawana nguvu na mara nyingi hushindwa kukabiliana na changamoto mbalimbali, na hii husababisha matokeo mabaya katika mitihani yao na kushuka kwa viwango vyao vya taaluma na ufaulu. Kuona kwamba motisha ni nguzo muhimu katika kuboresha ufaulu wa wanafunzi kitaaluma. Kupitia motisha, aidha iwe ni ya ndani au iwe ni motisha ya nje, humsaidia mwanafunzi kujitahidi kufikia malengo yao, na hivyo humpa nguvu ya kushinda changamoto na huboresha utendaji wao darasani. Hivyo walimu, wazazi na jamii kwa ujumla bila shaka wanapaswa kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata vichocheo mbalimbali vinavyoweza kuwasaidia katika kufikia mafanikio. Hii ni pamoja tulivyosema kwamba ni kuwatia moyo, kuwaunga mkono na kuwapa fursa zaidi kujitahidi na kujivunia mafanikio yao. Alafu tukaona namna gani motisha inavyosaidia katika ufaulu, hamasa na motisha, kwamba mwanafunzi mwenye motisha na hamasa huwa na matayarisho katika mitihani, kuweka muda wake vizuri, kutafuta maarifa zaidi na kutafuta mrejesho katika yale aliyosoma ili apate kufanya vizuri zaidi. Vile vile kutokana na kwamba wanajihusisha na kufanya mambo mengi, basi hutengeneza mahiri ya kutatua matatizo, kwa sababu wanafunzi wenye hamasa wanashiriki katika shughuli nyingi za kufikirisha, za kufikiri zaidi katika kuweka yale masomo yao katika matendo yao ya kila siku. Hivyo hapa wanakabiliana matatizo mbalimbali na namna gani wanatafuta njia za kuweza kuondosha matatizo wanakabiliana nayo. Wanakuwa na tabia za usomi. Wanafunzi wenye hamasa Wanakuwa na tabia za usomi zaidi kuliko wanafunzi wasiokuwa na hamasa. Wanapanga mambo yao zaidi na kuwa na nidhamu zaidi. Haya kwa hakika yanamsaidia mwanafunzi kufanya mambo mazuri zaidi, na motisha ni muhimu katika mafanikio na ufaulu wa wanafunzi. Kwa haya machache na mengi ambayo tumezungumza leo hii kuhusiana na motisha na nafasi yake katika ufaulu, tuongeze jitihada na bidii kama walimu katika kutafuta njia mbalimbali za kumsaidia mwanafunzi katika kumpa motisha aweze kupata hamasa ili aweze kufanya vizuri zaidi. Tutakutana wakati mwingine katika masomo yetu mengine haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله قم وابتهل، ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.